Alexander TV for professional update. Ni siku ya kuweka clear tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2023. Alexander kama Alexander ni mgeni wenu kwa wale ambao wanaishi Canada. Kwa Alexander tarehe ya kesho na kwenda kuiacha kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, naelekea mchini Canada kesho.
Okay, da jamani. Da.
Nitaiacha familia yangu, lakini nitaenda binafsi kwa ajili ya mambo yangu private. Nitaenda Canada na kwenda kwangu nadhani sio kwamba naenda na Alexander TV, no. Ko naenda kama Alexander, Alexander TV inabaki na operate kama Alexander TV.
Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambek A4G. Leo ni mastori kibao na The Pilot, nusu mtu nusu mashine. Leo kuna mambo mengi tazungumzia na tetesi zinazoendelea kitani kuhusiana na tarehe 4 mwezi wa 8. Kuna nini tutakwenda kufahamu leo. Mpenzi kamera, niko na mwanangu Zege. Inakuwaje mzee baba?
Show show.
Uko poa?
Poa poa kabisa.
Mishe vipi?
Yente.
Umepoa?
Nimechill kinoma nao.
Da, naona kila siku ni mambo mapya mapya tu.
Yeah, kama kawa mambo mapya na kazi inaendelea.
Lakers fulani, koti fulani ya kishua hivi.
Yeah, hii hapa imechill, imepoa, imetulia nini, navuta upepo.
Mambo haya.
Au sio?
Shingapi hiyo?
Hii hapa kawaida sana. Wanetu wanazielewa hizi hapa.
Kama 800,000.
So kama 800,000.
Shingapi?
Nagusagusa mastini hivi.
60. Ah, uwaga ni mkweli sana.
Yeah.
Uwaga unaga mambo ya kujibrand sana sana.
Inategemeana na uelewa wa mtu, kwa sababu hata kitu kikiwa cha bei fulani, mtu ana namna fulani ya kukijaji. Kwa yule ambaye ni mwelewa vitu vizuri basi anakielewa hiki kitu.
Kabisa.
Yeah.
Okay. Twende kwenye pointi yetu ya leo.
Oh yeah.
Kuna mada zinaendelea kitani na tetesi pia kuwa Alexander TV ina hosti machizi na mamalaya. So kwako kama msimamizi au kiongozi wa Alexander TV, unaweza kuambia nini watu hao?
Si hosti kwa upande wa machizi.
Okay.
Unajua kuna lugha zingine ukitumia zina mkazo fulani, na ndio maana zinatakiwa kwanza watu kubadili mitazamo. Ukitumia neno chizi ni kama vile ina mkazo fulani. Tunahoji na tunahudumia watu wenye mahitaji maalum. Wale ambao walizungumza kauli hiyo sio kwamba walikuwa wamekosea, wanajua kwamba unahoji kilema, unaona jinsi inavyo sound, ina maana ni kama ina mkazo fulani na ambayo haipendezi. Kwa hiyo tunahudumia watu wenye mahitaji maalum na tunahoji akina dada, full stop. Katika akina dada kuna mavideo vixen na kuna mabimdada tofauti tofauti. So ni hivyo bro.
Wakiitwa malaya hapo kwako ina sound vipi masikioni mwako?
Ni ukosefu wa heshima.
Ukosefu wa heshima.
Yes.
Okay.
Niwe clear, ni ukosefu wa heshima.
Na wasanii wa sasa hivi wanasema kuwa hamsapoti tena sanaa bali mnasapoti watu wa design hiyo. Vipi kwako, unaweza kuambia nini pia?
Do you mean malaya? Malaya?
Yeah.
No bro, unajua watu wanatakiwa waelewe kitu kimoja. Unapomuita mtu malaya, kwanza binafsi watu watakuona kwa namna fulani ambayo ni tofauti na wanavyokuchukulia. Tuchukulie mfano, na muhoji mtu fulani ambaye ni video vixen, tunamzungumzia msanii. So yule mtu wewe unamuita ni malaya ambaye kwa namna moja au nyingine anaweza akakusapoti kwa kazi yako ambayo unakuja nayo. So unapomuita malaya, unaona kwenye lugha hiyo inakaa kwenye sehemu yake. So unapomuita mtu malaya, kwanza ni tusi bro, na kisheria ni kosa kubwa. Kwa ifike kiasi tubadilike. Yeah, tubadilike. Ninapomhoji bimdada, tunapomuuliza kuhusiana na kazi yake, mpaka tufike kwako ndo tuone kama tunafanya kazi. Sio namna hiyo bro. Yeah, yeah.
Kabisa. Kwa wanaosema sanaa hapa kwetu imeshuka ni kwa sababu ya media, unaweza ukazungumzia vipi swala hilo?
Sanaa kushuka kisa media, ina maana ni wasanii wenyewe kushindwa kuelewa nini maana ya media.
Okay.
Yeah. Kwa sababu media ina operate kwenye sense tofauti tofauti. Kwa media ina nguzo ambazo zinamsupport kufanya kazi. Tuchukulie mfano kwa upande wa media, kwanza usiniambie kwamba media ina focus kwa msanii tu.
Labda kuna media zenu zingine ambazo labda ninyi mnazielewa ambazo zinafanya kazi kwa kufocus kwa msanii, lakini media ninavyoelewa asili ya neno media, media inahusika na kubroadcast, kujuza taarifa mpya. So unapozungumzia taarifa haijamaanisha msanii tu. Kuna watu ni wafanyabiashara, kuna watu ni wana talent tofauti tofauti. So media sio pale kwa ajili ya kutangaza kazi za msanii tu. Kuna kijana ambaye alikuwa ni mchoraji kama hujakosea hivi, tuliwahi kufanya naye exclusive. Yule pale ni mchoraji, ni msanii, kwa sababu kuchora pia ni sanaa, lakini watu wanataka kumuona na muoji huyu na muoji msanii fulani anayeimba, waimbaji of course ndo wanaotaka waonekane kwenye media. So media kama media kwa upande wa Alexander TV inavyozingatia maana halisi ya neno media, bro, tunadili na aina zote za watu. Yeah. Unaponiambia kwamba ninahoji watu ambao ni machizi, ni mataila, bro, mimi napokea. Mimi siko pale kwa ajili ya kufanya vile ambavyo wewe unataka kazi yangu iende, bro. Yes, Alexander TV ni media, ni ya kwetu sisi. Alexander TV ina support vijana, Alexander TV inaajiri vijana, Alexander TV iko pale kwa ajili ya kusapoti aina yoyote ya watu. Kuna mtu unakuta una sound bro, unaenda kumgusia asire bro, unafikiria familia yake itaonaje? Unafikiria watu ambao wana, unajua kupata ukilema au kupata ile nini ugonjwa sio kitu ambacho yule mtu alikipenda. Yule mtu hajapenda kuwa vile, au familia yake haijapendelea yule mtu kuwa namna ile. Tunamuona kila siku Andrew Friendboy, familia yake haijapenda labda Andrew kuwa namna ile. Ni kitu ambacho tunatakiwa kuelewa. Lakini sisi kama Alexander TV bro, na kazia tena hili swala, tunaendelea kuwahoji. Tunaendelea kuwahoji hao watu na kuelewa matatizo yao. Kwa mimi natengenezea Andrew Friendboy kajina fulani kiasi kwamba yeye apate kipande cha sabuni na mke wake, apate kipande cha sabuni wapate kufulia, apate kabuchungu.
Kabauchu.
Hiyo. Kwa wewe still unapiga vita kwamba unajilinganisha na Andrew, bro, unafeli.
Da.
Muda ambao unakaa unapoteza muda kuzungumzia Andrew, unambrandi Andrew. Yes, ko tufanye kazi. Ya, tufanye kazi, tunafika popote. Tunagusia sanaa, tunagusia wasanii. Kuna wasanii wanapewa nafasi. Nilipenda sana Kizoboy alipopata nafasi ya kuongea, alichana, aliongea vizuri. Ni mtazamo wa mtu unatakiwa uheshimiwe. Ko Amos Kambi anapotoa mtazamo wake tuuheshimu. Maisha yako namna hiyo. Ko tunaendelea kuwahoji watu wenye mahitaji maalum, tutaendelea kuwasapoti watu wenye mahitaji maalum, na hilo lizingatiwe na hilo lipewe heshima yake. Yes.
Okay. Na tulifanikiwa kupiga story na kijana fulani, sitomtaja kwa majina, anasema pia Alexander TV ndo media ya kwanza kusupport mambo kama na hayo. So kwako wewe unaweza kumwambia nini pia kijana huyo?
Mambo yapi bwana?
Sitomtaja jina.
Mambo yapi?
Kwa mfano wewe ndo kianzilishi, yani nikisema wewe namaanisha Alexander TV. Wewe ndo kianzilishi cha kuhoji machizi, cha kuhoji malaya pia.
Yeah, mimi ndo mwanzilishi wa kuhoji watu wenye mahitaji maalum.
Machizi.
Ni lugha yako hiyo, mimi nazungumza watu wenye
Ndo walivyoongea, sio lugha yangu.
lugha ya Amos Kambi ni machizi. Mimi nazungumza watu wenye mahitaji maalum.
No, walizungumza wao, sio mimi ninazungumza, bali nanukuu maneno kuwa machizi na malaya, au sio bana?
Oh yeah. Yeah, mimi sisi ni watu ambao tunafanya kazi bro, na tunahakikisha kwamba kazi ambayo tunaifanya watu waelewe nini tunachokifanya. Alexander TV sio kwa ajili ya Alexander, sio kwa ajili ya Amos, sio kwa ajili ya mtu yeyote yule tu binafsi. No, kwa Alexander TV iko pale kwa ajili ya watu wote. Kila mtu kwa namna moja au nyingine afaidi kidogo kuhusiana na Alexander TV. Naweza nikapambana kwa ajili ya mtu fulani apate sehemu ya kulala, apate nini na nini kama hiki ambacho tumefanya kwa mdogo wetu Founders siku hizi mbili tatu. So kwamba tunavyo au sio kwamba sisi ndo tunajua, hapana, lakini ni vile tunaona kijana na talent, familia yake Wanasema wenye vipaji wengi mafukara.
Okay.
Kwa sio sababu ya sisi kumwacha kwa sababu familia yake haijajiweza. Kwa tunaonyesha ushirikiano. Alexander TV inapoenda sehemu kwa ajili ya kufanya kitu fulani, kama media zingine zimegundua kuna umuhimu wa kwenda kusapoti, so kwamba Alexander ndo anaanzisha, hapana. Ina maana watu wengine wanagundua umuhimu wa kile kitu kupewa nguvu, kusapotiwa. That's the point, bro.
Yes.
Yeah.
Okay. Yes, mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Behind the camera niko na mwanangu Zege. Leo ni full story na nusu mtu nusu mashine, the pilot.
Oh yeah.
Okay bro, tuliona ulipromote sana tarehe ya tariki 4 mwezi wa 8 kuwa kama happy birthday ya Alexander TV.
Oh yeah.
So kwa hilo pia ukasisitiza kuwa kuna mgeni anakuja. So tulitaka tuelewe zaidi sana kiundani mgeni huyo ni yupi na ni nani?
Okay, poa poa. Kwanza nimependa kwa sababu ni kweli tumezungumza sana kuhusiana na tarehe 4 mwezi wa 8. Kitu cha kwanza ni kwamba unaweza ukatembelea channel yetu ukiangalia kwenye oldest, maana vile vipindi kabisa vya kwanza kwanza, kipindi cha kwanza kuwa hosted hapa Alexander TV kilikuwa ni kipindi cha tarehe 4 mwezi wa 8 2022. Ndio kipindi cha kwanza kabisa kilipanda. Kilikuwa kipindi cha Perfect Boy, P-Boy Striker. Pia ikawa 20 na tarehe 5 ikapanda Emoda na nini. Ko birthday yetu ni pale ambapo kipindi chetu cha kwanza hapa Alexander TV kilianza kuwekwa mtandaoni. Ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 8. Ko ni birthday ya Alexander TV Online. Lakini pia tumezungumzia kuhusiana na issue ya mgeni. Who is mgeni ni nani? Tuwajuze mashabiki clear, tuwe honest. Najua kuna watu wengi wamejaji, kila mtu amejaji tarehe 4 kwa namna yake.
Yeah, mimi mmoja nimejaji kuwa Alexander Arthur nusu mtu nusu mashine atatuingizia jiko. Wewe kwako vipi?
Ni mtazamo wako.
Mashabiki kwenu vipi? Mtazamo wangu mimi kwenu vipi? Sio hivyo au sio?
Unajua shida ni kwamba maswali kuhusiana na Alexander kuoa yamekuwa mengi, yamekuwa shazi kitaani. Kwa hiyo kila mtu anakuwa anauliza mara kwa Alexander unaoa lini, nini na nini. Anajikuta hata mtu kabisa bimdani anakupigia, vipi tunasikia nini na nini, nini na nini, haujanipa mwaliko. Yes, ni siku ya kuweka clear. Tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2023, Alexander kama Alexander ni mgeni wenu kwa wale ambao wanaishi Canada. Kwa Alexander tarehe ya kesho na kwenda kuiacha kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, naelekea mchini Canada kesho.
Okay, da jamani. Da.
Nitaiacha familia yangu, lakini nitaenda binafsi kwa ajili ya mambo yangu private. Nitaenda Canada na kwenda kwangu nadhani sio kwamba naenda na Alexander TV, no. Ko naenda kama Alexander, Alexander TV inabaki na operate kama Alexander TV. Nadhani ni kifupi kuhusiana na tarehe 4 mwezi wa 8. Ko Alexander ni mgeni wenu kwa watu ambao wanaishi Canada. Alexander ni mgeni. Mgeni nayezungumza ni Alexander. Kwa kesho ni safari yangu ya kwenda nchini Canada in short.
Da. Hiyo haijaingia vizuri akilini jamani. Da, hata wewe kwa mtazamaji imekuingiliaje hiyo?
Yeah.
Imekuingiaje jamani? So unavyosema kuwa wewe ni mgeni wa Canada kama eleweki, kwa sababu uliandika pia kwenye text yako WhatsApp ukaandika kuwa andaheni zawadi za kumletea mgeni tarehe 4 mwezi wa 8. So unaposema kuwa unaelekea Mambele, waone wanaita Mamtoni. So kama haijaniingia vizuri, hebu rudia tena.
Yeah, hiyo ni taarifa ambayo nadhani kwa kila mmoja inatakiwa itamgusa kwa sababu haikutarajiwa.
Da.
Haikutarajiwa kwamba Alexander anaweza akachomoka chapu tu namna hii, lakini ni taarifa ya ukweli ambayo haipingiki, imebidi iwe hivyo. Ko ni kesho tarehe 4 nazamia moja kwa moja Canada. Tarehe 8 nitachomoka, nitatoka mchini Tanzania. Ko ni namna hiyo, watu wanatakiwa waipokee kwa design hiyo. Hata mimi mwenyewe inaniuma kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tuliishi na watu kwa ushirikiano mkubwa, tuliishi na watu tukielewana, Tukiendelea vizuri, tukioperate. So kuacha watu ambao ulikuwa unaishi nao na kwenda kuanzisha maisha mapya ambayo ni ya wewe mwenyewe. Mimi nizungumze mkweli, kwa sababu sikwenda na familia yangu. Kwa hiyo tunaenda kupokelewa na watu ambao hatuwajui, watu ambao hatujawahi kuwaona, simjui hata kwa jina. Ni namna hiyo. Kwa hiyo inaumiza, na kwa namna moja au nyingine hata mimi mwenyewe nashindwa naweza nika express vipi kwa watu, lakini taarifa ni kama hiyo, tarehe 4 mwezi wa 8.
Lakini mbona ghafla sana bro, kulikoni?
Ya, ni ghafla, ni ghafla, lakini inatakiwa tukubaliane na hayo matokeo. Yeah.
Imetokea, imebidi iwe hivyo jamani. Alexander kesho tarehe 4 ni mgeni kwa watu wa Canada, so mpokeeni vizuri na muishi naye kwa upendo kama jinsi alivyokuwa anaishi na sisi huku. Pia natumai kuwa utaishi naye kwa upendo, au sio?
Yeyo.
Okay. Na ningependa kwanza tuzamie kwanza kwenye mada Andrew Friend Boy. Andrew Friend Boy tulifanikiwa kupiga naye story, ilikuwa majuzi kati hapa, alikuwa brother Magasombe, akapiga naye story akisikuwa nusu mtu nusu mashine, utaoa lini? Mi nikawa nikakaa nikafikiria kuwa tarehe 4 tunaletewa shemeji, lakini kusikia hapa tarehe 4 ni mgeni kwenu watu wa Canada. So vipi, utaoa lini bro? Au hapa kwetu utatuachia alama gani ya tuwe tunakumbuka kuwa Alexander bado yupo tunaishi naye?
Kwanza nimewaachia Alexander TV.
Okay.
Ni alama ya kwanza kwamba Alexander anaishi, Alexander yupo. Yeah, kwa upande wa alama Alexander TV ipo, ndugu zangu wapo, Amos Kambi yupo, na wengine wengi. Kwa Alexander TV ni kama vile tunaita nini? Stati monima ambayo tumeiacha kwa ajili ya Alexander kama Alexander. Kwa kuhusiana na issue ya kuoa, mimi bado sijaoa.
Okay.
Yeah. Kwa sababu project ambazo bado ninazo ni nyingi sana. Mimi najua utakuta nakumbuka siku ile Andrew akaonyesha kwamba watu wanakufa wengi nini na nini bro.
Yakaonesha kweli jamani.
Sasa wewe unafikiri kufa bro, katika maisha ukiangalia kufa hutofanya chochote, kwa sababu hata aliyeoa anatangulia mbele za haki, hata ambaye hajaoa anatangulia mbele. Kwa kufa kuliandikwa kupo na tutaendelea kufa bro. Yeah. Kikubwa tu ni kwamba bado ninaishi, nashukuru Mwenyezi Mungu, na bado nina fight kwa ajili ya kile ambacho nimejipangia mimi kama mimi, na follow my dream, na follow ndoto yangu, na naamini kwamba ndoto yangu ambayo ninayo haijaniambia kuoa chapu. For sure, niwe to be honest, niongee hicho. Ndoto yangu ambayo ninayo haijaniambia kuoa haraka, lakini kutokana kwamba bado tuna fight, bado tunapambana, mengine kwanza tumwachie Mungu. Unaweza ukazungumza kwamba nitaoa, watu wanakufa, watu wanafanya nini? Kwa hiyo unaniambia bro, just imagine una defend hoja ya Alexander aoe kwa sababu watu wanakufa. Can you imagine? Hivi watu walooa wafi? Ko ni kitu ambacho hakija make a sense. Tunakufa, tunahoza, tunatangulia mbele za haki ni kwa sababu kuliandikwa. Unaweza ukazaa, unaweza ukaoa na ukafa, na uliye naye na mtoto naye akafa kabla ya wakati. Ko tuishi kwanza maisha, tufuatilie ndoto ambazo tuko nazo. Kuoa kupo na tutaoa pale muda utakapoturuhusu.
Lakini kwa mazingira hapa kwetu shemeji yetu yupo.
Shemeji, do you mean mke au mchumba?
Ya mchumba.
Nadhani.
Unadhani yupo?
Yes. Yupo ya.
Aso unadhani yupo?
Yupo, yes.
Kabla ya safari yako tungependa tufahamishe shemeji yetu ili tuwe tukimuona tu tunasema Mrs.
Yeah.
Alexander yule pale.
Yeah. Kwa upande wa shemeji tutaraji kwamba mi najua kwamba uchumba ni kitu ambacho kinachukua muda kufahamiana. Unamfahamu Alexander ili Alexander pia akufahamu. Kwa inachukua muda kumweka, unapomweka public inamaanisha kwamba umeshamuelewa. That's why mimi na support mtu anapoweka mchumba wake public, ina maana ameshamuelewa. Nakumbuka Katika exclusive ambayo tulifanikiwa kuiachia na nani na Juma Mbuto, aliweka public mtu wake na akakwambia, kwa muuliza da, una miaka mingapi? Miwili. Ah, huyu tayari ameshamjua vizuri. Kwa hiyo kwa upande wa Alexander hatujajuana vizuri na mtu wangu, that's why siwezi nikamweka public haraka.
Hamjajuana vizuri.
Yes.
Mna muda gani kwenye mahusiano yenu?
Tuna takriban miezi 6.
Miezi 6.
Yeah, lakini mimi sijamjua vizuri.
Hujamjua vizuri.
Yes.
Nusu mtu.
Nusu mashine.
Awe, siamini mambo yako.
Ya, unajua kuelewa na kumfahamu mtu haraka inategemeana na mtu baada ya mtu. Amos Kambi anaweza akawa na uelewa kumwona mtu dakika 2 akamuelewa vizuri, lakini labda sio uelewa wa Alexander. Kwa Alexander inachukua muda. Ni hivyo bro.
Kabisa.
Yeah.
Okay. Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi A4G. Behind the camera niko director Zege. Hapa ni mastori kibao na nusu mtu nusu mashina the pilot. Okay. Watu wengi mtaani wanajiuliza kuwa mafanikio ya Alexander TV iko wapi, kwa sababu tukiangalia Alexander TV inapiga hatua sana kwa muda wa mwaka tu, ina sabu zinaenda zinazidi zinasonga, sabu zinasonga mbele na views zinazidi kwenda mbele, hazichechemei kama media zingine. So unahisi wewe mafanikio ya Alexander TV yako wapi kwa mtazamo wako?
Mafanikio Alexander TV ni kujituma bro. Ni kujituma na kupambana na kujali hali za watu wengine. Bas.
Kabisa.
Yeah.
Alexander TV.
Yeah.
Okay. Watu wengi wanasema kuwa kuondoka kwa nusu mtu nusu mashine, Alexander TV haipo tena, I mean imekufa. Kwa swala kama na hilo unaweza ukaliongelea vipi wewe?
Ina maana tu kumwamini Alexander. Hicho ni kitu cha kwanza, kwa sababu Alexander, mpaka Alexander TV iweze kuonekana, hakuwa Alexander mwenyewe. Kuna watu ambao walikuwa wanashirikiana na Alexander. Kwa Alexander mwenyewe kuchomoka so sababu ya Alexander TV kufa. Kwanza mimi nafikiri kwamba Alexander kuchomoka, tutazidi kuona sasa Alexander TV ndo inawaka moto. Naamini kwamba mpaka Alexander tuje tuifungue tuendelee nayo, tulichukua muda kufikiria. Pia mpaka Alexander nichomoke niende, niliwaza pia Alexander TV itaishije. Kwa suni kuna watu ambao tutafanya nao kazi, let's make it public. Kuna watu ambao tuliwachukua ni watu wapya ambao sio wafanyakazi, lakini ni marafiki zetu, ni wana wa Alexander TV. Hapa Alexander TV tuna lugha moja. Sisi hatuna wafanyakazi, hatuna vikaragosi. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa ushirikiano bro. Kwa hiyo hapa hakuna bosi, hapa kuna wafanyakazi ambao wanafanya kazi zao kwa ushirikiano. I mean ni team, as a team.
Okay.
Kwa tumeongeza timu ya watu wawili. Kuondoka kwa Alexander, tumeongeza watu wawili wakuja kukava lile pengo. Na sio kwamba watu wawili ndo wanamaanisha Alexander mmoja. No, but ni kutaka kuongeza nguvu hata pale ambapo Alexander hakuwa anapafika, watu wawili wapafike. Tumeongeza mwanamke mmoja na tumeongeza pia mwanaume mmoja. Kuna Alex Alkey ambaye tulikuwa tunamuona kupitia Bembe TV, tutakuwa naye hapa Alexander TV Online. Kuna bimdada anayefahamika kwa jina la Rizzy Baby, tutakuwa naye hapa Alexander TV Online. Na wanakuja, naamini tuliwahi kutangaza nafasi za kazi na walijitokeza, tukawa nao. Kwa ni watu ambao tutaoperate nao kwenye Alexander TV. Na Alexander pia, ingawa nimeenda, lakini niko pamoja na timu ya Alexander TV.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu tunaelewa kuwa Canada pia kuna sanaa.
Oh yeah.
Au sio bana? Kuna sanaa. Tutegemee nini kwa Alexander? Atabaki kama mshauri au naye atakuwa presenter huko aendapo?
Ukichana Alexander, kuna damu ya utangazaji ndani. Mimi nasemaga hicho. Haijalishi nini, haijalishi kufoji kipaji, haijalishi chochote, lakini damu yangu ukichana ni utangazaji bro. Ko moto unawaka Canada, nimemaliza.
Au sio bana?
Yeah, moto unawaka Canada.
Lazima kiwake.
Yani bro, tunaenda kwa malengo bro. Yani hicho nakiweka clear, alafu tuandike tarehe.
Tuandike tarehe, moto unawaka Canada. Kwa wale ambao wako Canada, bro, tufanye kazi, jiandaeni. Jiandaeni kabisa.
Nusu mtu anakuja.
Yaani mashine ndo inafika pale.
Au sio bana?
Yes, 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 tuombeane safari njema, lakini naamini kwamba ni mwaka wa kuwasha Canada.
Yeah, lazima kinuke.
Bro, amin, pinga, kataa, piga, garagaza, Canada kuna waka. Nimemaliza bro.
Au sio bana?
Yeah.
Yes, mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida, mimi naitwa Muskambe aka 4G. Tunazidi kupiga mwingi na nusu mtu nusu mashine the pilot. Behind camera niko na mwanangu Zege.
Oh yeah.
Okay bro, labda kuna lolote ambalo ungependa kushare na mashabiki zako. The first kuhusiana na safari yako, cha pili kuhusiana na kuoa, na cha tatu kuhusiana na upresenter.
Kwa nini unakazia sana kwa upande wa kuoa? Mimi nishaongea sana.
Bro, umri umeenda huo bro. Na ukiangalia mvi unakuja mvi bro.
Umeenda huko? Aya, ndo huu hapa.
Da. Okay, twende.
Yeah. Okay, poa. Kwanza kuhusiana na safari yangu, mimi naondoka. Naamini kwamba unajua kuhusiana na issue ya kutengana na watu ambao ulikuwa nao sometimes inaumiza kuexpress au kuzungumzia kile kitu, lakini inatakiwa tukabiliane. Mimi nachomoka, naenda Canada. Safari yangu itaanza kesho tarehe 4 mwezi wa 8, ingawa ni surprise kwa watu wengi hawakutarajia, lakini nilizungumza kwamba leo watu wasije wakaachia kazi yoyote. Ni kwa sababu ya kwamba tunataka watu wafahamu taarifa kwa asilimia kubwa. Ninachomoka naenda Canada, lakini mimi ni mwanadamu. Yes, naelewa mimi ni mwanadamu, ingawa kwa namna moja au nyingine kuna watu ambao tuliishi vibaya, tulikoseana, ulinikosea, nilikukosea. Kikubwa tu ni kwamba nimesamea kwa wale ambao tulipishana nao kauli, na pia labda mimi nimefanya kitu ambacho hakijaenda vizuri kwa baadhi ya watu, pia tusameane, kwa sababu tunafanya hizi kazi sio kwamba sisi ndo tunajua sana, hapana, lakini ni vile ambavyo tunataka at least tuweke kazi kwenye mstari fulani ambao unaonyesha userious. Kwa mimi niombe radhi kwa wote ambao kwa namna moja au nyingine niliwakosea, walikuwa na kinyongo na Alexander. Najua mengi yanazungumzwa, oh, Alexander anahoji watu ambao ni mataira, watu ni hivi na hivi. Kwa naipenda Alexander TV, napenda sanaa ya nyumbani, tuendelee kusapoti sanaa ya nyumbani, tuendelee kusapoti Alexander TV. Lakini pia nikumbushe tu kwamba nadhani kuna watu wengi ambao wana namba yangu ya simu, walikuwa wanaiita namba yangu, lakini sio sahihi, ilikuwa ni namba ya ofisi, na ile namba ya ofisi itaendelea kuoperate kama vile namba ya ofisi. Kwa hiyo tusije tukaifuta, tuizingatie kwa dukuduku, kwa kitu chochote kuhusiana na Alexander TV, kwa kuuliza, kwa kutoa mchango wako kwa ajili ya kusapoti kitu chochote, namba ni ile ile ya alama ya kujumulisha 255 76 24 29 147. Waga ni namba ya ofisi ya Alexander TV. Nadhani walio wengi walikuwa wanaichukulia kama vile namba yangu binafsi. Kitu ambacho sio sahihi. Sio namba yangu binafsi, lakini ilikuwa ni namba ya Alexander TV kama namba ya ofisi. Kwa hiyo itabaki kufanya kazi kama jinsi ilivyokuwa. Nadhani hicho kitu kipo clear, watu tuendelee kusapoti. Kiukweli mimi binafsi inanigusa kuacha watu ambao tulikuwa nao, tulishirikiana. Nitamisi watu, nitamisi wasanii, nitamisi watu wote ambao tulikuwa tunafanya nao kazi. Nadhani ni hicho bro. Yeah.
Okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Ulikuwa nami mwanzo mwenga katika kipindi hichi cha Story na Alexander, nusu mtu nusu mashine the pilot. Behind the camera niko na director Zege, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.